Kwingineko ni kwamba mbunge wa Mumias Mashariki Peter Kalerwa Salasya ameachiliwa kwa dhamana baada ya kukanusha mashtaka ya uchochezi.
Salasya aliyezuiliwa na polisi mwishoni mwa juma kufuatia kukamatwa kwake siku ya Ijumaa iliyopita alikanusha madai ya uchochezi kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akilenga jamii fulani.
Salasya alifikishwa mahakamani baada ya kuwa mgeni wa seli, huku wakili wake akilalamikia kuzuiliwa kwake na kunyimwa fursa ya kutembelewa na jamaa na marafiki hadi alipofikishwa mahakamani.
For he is a sitting member of parliament who owes a duty to his constituents and the larger national interest.
Hakimu Mkuu Paul Mutai aliagiza mbunge huyo aachiliwe kwa dhamana ya shilingi nusu milioni baada ya kukanusha mashtaka ya uchochezi.
They have already raised issues with the issue of personal bond and invited this court to balance all the interests. Since the bond terms are not opposed, I'm minded to grant the accused person bond as follows. Is admitted to a surety bond of Kenya shillings 500,000 in the alternative cash bail of 200,000.
Letua Debra, Darubini.